Wiki hili. Na ujumbe huu utakuwa na mambo mengi ndani yake, lakini ujumbe wenyewe unaitwa siri za ufalme wa Mungu zitakazokupa ubabe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Siri za ufalme wa Mungu ambazo zitakupa ubabe. Sema ubabe. Tunaposema ubabe tunamaanisha ubabe. Kuna watu ni wanyonge kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu hawajazijua hizi siri. Kuna watu wanateswa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu hawajazijua hizi siri. Kuna watu wananyanyaswa katika ulimwengu wa roho kwa sababu hawajazijua hizi siri. Lakini kwa neema ya Bwana wiki hii tunakwenda kuzifunua moja baada ya nyingine, na nina uhakika ya kwamba ukizijua siri hizi, wewe utakuwa sio mtu wa kuzuilika kwenye ulimwengu wa roho. Utakuwa sio mtu wa kawaida. Nasema hata hapa Tabora, kama kuna mtu ananielewa aseme amina katika jina. Katika utangulizi wangu leo kuna mambo machache nitakwenda niyafafanue, na mambo yenyewe ni neno linaloitwa siri, lakini neno linaloitwa ulimwengu wa roho, alafu kuna kitu kinaitwa funguo. Nitaanza kukitafsiri kesho. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Funguo au password. Taanza. Siri ni mambo yaliyofichika. As short as that. Siri ni mambo yaliyofichika au yaliyofichwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawajua watu wa Maranatha huwa hawauzi amina. Mngekuwa mnauza mimi ningezinunua. Baba yenu alitaka kununua amina mahali fulani akashindwa. Sasa na mimi najua amina zenu hamziuzi. Jamani, amina. Siri ni mambo yaliyofichika au yaliyofichwa. Sasa kitu ambacho watu wengi hawaelewi na hasa Wakristo hawajui ya kwamba ulimwengu wa roho unaoperate kwa siri sana. Ukitaka kuwa ni mtu ambaye una ubabe kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima uwe na password ya kuweza kuzifungua hizo siri, ya kuweza kufungua mahali ambapo vitu hivyo vimefichwa ili uweze kuvimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaoperate kwa siri sana, kitu ambacho Wakristo wengi hawajui. Na mimi nilikuja kupata ufahamu huu kwa upana zaidi baada ya Mungu kunifundisha somo hili. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Nitawapa mifano michache kabla sijaendelea ili kuthibitisha hicho ninachokisema kwamba ulimwengu wa roho unaoperate kwa siri. Nani anaweza kuniambia siku ya parapanda ni tarehe ngapi? Hakuna mtu anaweza kuniambia. Yesu akasema hakuna ajuaye hata mwana ila Baba mwenyewe. Kwa nini? Ni kitu kimefichwa, upaswa kikijua. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vitu vya siri hivi, hakuna ajuaye parapanda italia lini. Mungu aliamua vibaki kuwa siri. Niulize swali jingine, nani ana uhakika kabisa kati ya vijana mlioko hapa, anajua kabisa kwamba mimi nitakuja kumuoa mtu fulani au nitakuja niolewe na mtu fulani? Nani anajua hivyo? Ukiwa bado hujafika umri wa kuoa, lakini una uhakika nitamuoa mtu fulani, Mungu ameweka mambo haya kwa siri ili ya kwamba yeye awe ndiyo mpaji wa mke, awe ndiyo mpaji wa mume. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu ana uhakika katika akili zake mwenyewe kwamba ataoa fulani au ataolewa na fulani bila mbingu kumjulisha, uwe na uhakika anapotea. Bwana Yesu na kukua ndani ya tumbo la mama. Haya ni mambo ya siri. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumza hivyo Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5. Anaeleza kwamba hiyo ni siri. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma maandiko, mtaniwia radhi. Njia ya upepo ni ipi? Wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito. Kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kwa hiyo kama huwezi kujua mambo haya ambayo Mungu ameyaacha yawe ya kwake mwenyewe, maana yake unapaswa ujue ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vya siri vingi sana ambavyo huwezi kuvijua kwa akili za kibinadamu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni nani ambaye anaweza kumuona Nafsi yake. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana sio kila mtu anaweza kusema kwamba nimemuona Bwana, kwa sababu ni wale wenye password ya kuweza kupenetrate kwenye ulimwengu wa roho ndio anaweza, ni wale wenye password za kuweza kupangua kelele zote za kwenye ulimwengu wa roho na kupambanua kwamba hii ni sauti ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaoperate kwa siri, na kwa bahati mbaya tena hawa hawa Wakristo wengi hawapendi kujishughulisha yake, anakwenda ana engage kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Atatafuta madhabahu fulani, kama ni Mpanda, kama ni Bagamoyo, kama ni Mombasa, ataitafuta. Akishaenda katika ile madhabahu akajiungamanisha nayo, anachukua power kutoka pale, ndio anakwenda kufungua duka. Alafu wewe mwanawani umeshiba miogo ya Tabora, unakwenda unafungua duka, maombi huna, neno huna, mchungaji mheshimu, huna chochote cha ulimwengu wa roho, na wewe unafungua upande wa pili. Wateja wanamiminika kwa mpagani, wateja wanaacha kuja kwa ambaye amejaa roho. Shida ni nini? Huyu anajua kucheza na ulimwengu wa roho, wewe unafikiri mambo yanaanzia hapa hapa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Wakristo wengi hawapendi sana kujihusisha na masuala ya ulimwengu wa roho. Sijui ni kwa nini. Roho Mtakatifu alipokuwa ananifundisha jambo hili, nikaja kugundua ni kweli. Wakristo wengi ni kama vile wanafikiri mambo yanaanzia hapa kwenye ardhi. Kumbe mambo yana mizizi Bwana. Jamani, amina. Kumbe mambo yanatokea mbali Bwana. Ni maombi yangu wiki hii katika jina la Bwana ya kwamba kila mwenye mwili aliyeko mahali hapa aende akapokea ufunuo kutoka kwa Bwana, aende akapokea funguo kutoka kwa Bwana, aende akapokea zile password zitakazomwezesha kupenetrate na kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kumiliki yale anayopaswa kuyamiliki. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kidogo tuangalie kitu kimoja ya kwamba ulimwengu wa mwili hutawaliwa na ulimwengu wa roho. Hii ni kweli ambayo natamani tuipitie, tuiangalie. Hakuna kitu utakiona kwenye ulimwengu huu ambacho asili yake sio ulimwengu wa roho. Ukiona mtu leo anatawala na nguvu, uwe na uhakika hiyo nguvu hajaipatia Tabora. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwona mtu leo ni tajiri, ana mapesa, huo utajiri hajaupatia Tabora, nakwambia. Anaweza kukueleza mbinu za kupata huo utajiri jinsi alivyofanya hapa Tabora, lakini ukweli ni kwamba kuna siri moja hatakwambia chanzo cha huo utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wana Maranatha, natamani wiki hii Bwana atupe kwenda hatua nyingine. Ni maombi yangu kabisa, nimemuomba Bwana ya kwamba 2025 isiwe kama miaka mingine, ili ukayaone mambo mapya yakizaliwa kwenye maisha yako. Hayo ni maombi yangu. Sasa mambo haya yatakusaidia kuelewa kwamba ulimwengu wa roho, amini wa mwili, unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kukisukuma kwenye ulimwengu wa mwili, ukikisukuma kule, kikisukumika huku, itakuwa ni kama kumpiga teke mlevi. Jamani, amina. 9 na 10. Mathayo sura yake ya 6 na mstari wake wa 9 na 10, Biblia inasema hivi. Anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Unajua, nataka kuamini ya kwamba kabla ya hao watu kumwambia Bwana tufundishe kuomba, inawezekana kuna namna walikuwa wanaomba, labda ndio ile kwa jina la Baba na la Mwana na la, alafu wanatupa. Inawezekana ni hivyo, au inawezekana kutokana na mapokeo waliokuwa nayo, kuna staili ya maombi walikuwa wanafanya hawa wanafunzi. Sasa wakati wamepewa akili ya kutaka kujua, kwa sababu utakumbuka hapo mwanzo wao ndio Yesu mwenyewe alikuwa anawafundisha, ni kama formula maombi, ni kama hao watu walikuwa hawajajua namna ya kuomba vizuri. Sasa kwa nini hawajajua namna ya kuomba vizuri? Kwa sababu kuna vitu unahitaji ufahamu kwanza ndio ujue kuomba vizuri kwa habari ya hivyo vitu. Na moja ya vitu hivyo Ni jinsi gani ulimwengu wa roho una operate. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kwa kumwinua kwanza muumbaji wako. Unaanza kwa kumtambua kwanza. Unaanza kwa kutambua uwezo wake, mamlaka yake, nafasi yake, yeye ni nani. Maana yake unamwambia chochote nitakachokileta kwako kinatoka kwako, chochote nitakachokisoma mbele zako chanzo ni wewe, wewe ndio vyote katika vyote. Alafu anawaambia hivi, wewe baba ni mfalme, wewe baba ni mtawala wewe. Anasema sasa tunajua ya kwamba kuna ufalme huko kwenye ulimwengu wa roho kunaitwa mbinguni. Anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, halafu sio kama dunia inavyotaka, yatimizwe duniani kama mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotaka kisogee hapa duniani ni lazima kiwe kimesogea hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana yake. Haleluya. Kwa anasema mapenzi yako yatimizwe wapi duniani? Kama yalivyotimizwa mbinguni. Maana yake ni kwamba ukiomba maombi ambayo ni kinyume na vile vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, yale maombi hayatafanyika hapa duniani. Hutapata majibu, hutaona matokeo, kwa sababu umetaka viende kwa namna ya dunia, wakati kanuni inataka vya duniani viwe ni madhihirisho, lakini kazi yenyewe ifanyike kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura yake ile ya kwanza na mstari wake wa 6 mpaka wa 12, Biblia inaeleza hivi. Ayubu sura ya kwanza, tunamfahamu Ayubu ni nani? Hili ni jitu la imani, hili ni jitu lililomjua Bwana, hili ni jitu ambalo ilibidi kikao kifanyike kati ya shetani na Mungu ndipo mambo yake yaweze kubadilika, lakini vinginevyo bwana wane ilikuwa ngoma haing'oki. Jamani, amina. Biblia inasema hivi, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hata ule mstari wa 12. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka dunia na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, naipenda hii. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Nisikilize kwa makini mwana Maranatha. Mali za Ayubu zilikuwa hazitokani na kufanya kazi kwa bidii, ingawaje unapozijua so cha utajiri wa Ayubu haukutokana na akili zake. Chanzo cha umaarufu na umashuhuri wa Ayubu haukutokana na namna za kidunia hii. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuendelea kuwepo kwa zile mali, kwa yale mafanikio, kwa yote alivyo navyo, hakukutokana na mfumo mzuri aliotengeneza Ayubu wa kuweza kuendelea mbele. Siri iko hapa, mstari ule wa 10 anasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kilichosababisha mali yake iongezeke, kilichosababisha abarikiwe ni mbingu na wala si akili na digrii alizonazo. Anaendelea mstari wa 11, anasema lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Anachosema shetani ni hiki, kwamba Mungu, ninajua chanzo cha utajiri wa Ayubu kinatoka mbinguni kwenye ulimwengu wa roho, na hakuna kitu duniani kinaweza kikaharibu alicho nacho isipokuwa tu mbingu zimeingilia Uharibifu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Yaani shetani alikuwa anauelewa sana mfumo wa ulimwengu wa roho. Anasema wewe tu nyosha mkono wako uyaguse. Yaani alijua kwamba hata yeye shetani hawezi kudisturb mafanikio ya Ayubu. Mnisikilize wana Maranatha. Kuna watu mnafikiri shetani ni mtu mkubwa sana, mnamwogopa sana, mnakaa mnamwaza sana. Unisikilize, ukitaka kujua shetani ni nani, weka vizuri na Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu, kwa sababu hakawezi kakagusa maisha yako kwa namna yoyote. Inabidi kaende kakaombe ruhusa, na lazima karuhusiwe ndipo kaguse vitu vyako. Lakini msingi sio yeye anayegusa. Mungu ndo anayefanya, anaondoa mkono wake kwenye vitu fulani fulani, anamwambia basi haya hapa. Ndio maana Mungu alimwekea mpaka, akamwambia afya, maisha yake usiyaguse. Maisha yake yako mikononi mwa Bwana. Ampigie Bwana makofi. Natamani mtu mmoja anayejua utajiri wake, mafanikio yake, hatima yake iko mikononi, hatima yako. Hakuna mganga anaweza kuua utajiri wako. Hakuna binadamu anaweza kudisturb maisha yako. Mbingu zikisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Nisikilize mtu wa Maranatha, ukibarikiwa umebarikiwa, hakuna awezaye kukulaani. Haya ni mambo ambayo natamani Wakristo wayafahamu. Wakristo wengi wanaishi kwa woga. Wakristo wengi wanaishi kama watu ambao inabidi wao, yani nikisema kuomba tutachanganya kwa sababu Wakristo tunaomba sana. Yaani wanafikiri wanapaswa kuishi kama omba omba, sio kama watu wa kuomba, kama omba omba. No. You don't have to live like that. Wewe una mbingu zimekupaka hapa. Hallelujah. Mbingu zikikupaka hapo, hakuna kitu dunia hii kinaweza kusimama against na maisha yako. Na itamani kesho kabla haijafika, kwa sababu kesho ninaanza kuzifungua zile funguo, zile password zile, ili uelewe wewe ni nani, ili ujue ni namna gani unaweza kupenetrate kwenye ulimwengu wa roho ukafanya vitu vya kutisha hapa Tabora. Nilishawaambia watu wa Bukoba, nataka watu watakaokuwa wanakwenda Dubai kuleta mzigo hapa Bukoba. Nataka wafanyabiashara wakubwa watakaokuwa na magorofa hapa Bukoba, na watatoka ndani ya kanisa hili. Sasa wewe kama uamini, wengine tutaamini, lakini yuko Bwana awezaye kuinua watu wakubwa mahali hapa. Yuko Bwana awezaye kuinua wafanyabiashara kutoka zero na kuwaweka mahali pa juu, kwa sababu uwezo wote uko mikononi mwake. Ayubu hakutajirika kwa sababu alikuwa na akili sana. Shetani pia alikuwa anajua hilo. Ayubu hakutajirika kwa sababu eti alikuwa ni strategist mzuri, kwamba anapanga mipango, anaweka mikakati namna, sio kilichomtajirisha. Kulikuwa na mkono ulikuwa nyuma yake, kulikuwa na mbingu zimemfunukia. Ni maombi yangu kwamba Bwana afungue mbingu zilizo juu yako. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ya 13 na mstari wake ule wa 8. Biblia inasema hivi. Ufunuo sura ya 13 na mstari wake wa 8. Biblia inasema, na watu wote ya 13. Naomba tuende sura ya 3. Jesus. Hallelujah. Ufunuo sura ya 3. Biblia inasema hivi, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Oh my God. Oh my God. Nisikilize. Anasema umelitunza neno langu, hukulikana jina langu. Jesus, natamani natafuta Wakristo kama hao Maranatha, ambao wanalitunza neno la Bwana, ambao hawalikani jina la Bwana. Akikutana yeye ni msichana wa jina la Bwana, halikani jina la Bwana. Akiambiwa uwe mke wangu wa pili ili nikupandishe cheo, halikani jina la Bwana. Baki na jina la Bwana kwenye maisha yako, analitunza neno la Bwana. Naomba niusome tena. Anasema nayajua matendo yako yenyewe. Milango huwa inafunguliwa na inafunguliwa kwa kukidhi vigezo fulani fulani. Jamani, amina. Anasema Mlango ulio wazi mbele yako. Tena anasema ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao walitunza neno langu wala hawakulikana jina langu. Na anasema mstari wa 9, nitasoma mpaka wa 10. Anasema tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wanasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Haleluya! Watu hawasujudu tu kwa sababu una cheo. Unaweza kuwa na nyota zote hapa, lakini watu wasisujudie. Unaweza maskini, kuna kitu kinawafanya watu washuke mbele zako. Kuna kitu kinawafanya watu wasujudu mbele za watu. Sio nguvu wala uweza, bali ni Roho wa Bwana. Nisikilize mtu wa Maranatha, mwaka 2025 ninayaita mataifa, ninaita mikoa, ninaita wilaya, ninaita makabila yakasujudu mbele zako. Wewe litunze tu jina la Bwana zako. Haleluya, haleluya. Ile biashara yako ile, kuna watu watakuja hata kama hawapendi, watakuja wenyewe. Sikiliza, siri iko hapa. Siri ni kulitunza neno la Bwana. Siri ni kutokulikana jina la Bwana. Kuna watu wanatoka mbali. Nyie wote mlioko hapa, sio kwamba mnatokea CHEYO-B. Kuna watu mnatokea mbali sana hapa, lakini likana jina la Bwana. Alimwambia Bwana, niko tayari, ninakwenda CHEYO-B, ninakwenda kusimika madhabahu yako, na leo hii Tabora nzima inakuja CHEYO-B, kwa sababu kuna mtu aliamua akalitunza neno, hakulikana jina la Bwana. Nisikilize wanangu, nitunze neno la Bwana. Kristo ni sawasawa na kuwa man pleaser. Yaani ukiwa Mkristo umpendeze kila mtu, ndio aina ya Ukristo tulionayo leo. Lakini na ufahamu Ukristo wa baba yangu Mwasongela sio wa kumpendeza kila mtu, ni Ukristo wa kusema ndio kwa neno la Bwana peke yake, ni Ukristo wa kusema ndio kwa jina la Bwana peke yake, sio kwa kila mtu ambaye anakuja na mawazo yake. Haleluya, haleluya. Sikiliza mstari wa 11. Anasema hivi, ule mstari wa 11 anasema naja upesi. No, wa 10, sorry. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Haleluya. Hatui salama kwa sababu tuna German Shepherd nyumbani. Hatui salama kwa sababu tuna walinzi wanalinda nyumba zetu. Hatui salama eti kwa sababu tumejenga kuta kwenye nyumba zetu. Hatui salama eti kwa sababu ni madereva wazuri barabarani. Ungejua mipango iliyopangwa kutuangamiza ni mingi, na yote ilifyatuka. Sio kwamba hatuwindwi, tunawindwa, lakini ilifyatuka kwa sababu gani? Kwa sababu tunaye Bwana. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunaye Bwana. Ukiwa mtumishi kama mimi, safari inakuwa sehemu ya maisha yako. Mnafahamu kwa baba yenu hapa ni mtu wa safari nyingi sana. Wangapi wanakufa kila siku ya yuko salama? Kwa sababu sio ujuzi wa kuendesha au pilot mzuri au whatever, sijui dereva mzuri wa basi, sio hicho kinachotulinda wapendwa. Jamani, amina. Siku hizi kuna shida kubwa sana imeingia kwenye kanisa. Katika kumtegemea Yesu na uwezo wake, na wanapelekwa katika kutegemea vitu. Ndio maana kuna mafuta ya upako leo. Ndio maana kuna maji ya upako leo. Ndio maana kitambaa alichojifutia jasho Pastor Kyando kinaweza kikanunuliwa kwa pesa kubwa, kwamba jasho lake ni upako. Ndio maana kuna vitu kama hivyo. Ndio maana imefika mahali leo watu wanaamini katika akili walizonazo. Unakuta ni Mkristo ana huduma, lakini anaamini kwamba Bwana I say, yani na brains ndio maana mambo yanaenda. Watu wanaamini katika vitu hivyo. Watu wanashauriwa mpaka na kina Diamond ili wabadilishe staili za muziki, ili na sisi tunacheza cheza kanisani wakiimba. Ndio tumefika huko. Yaani inafika mahali uwe man pleaser, uwa please waliookoka na wasiookoka. Huo sio Pentekoste ninaojua. Huo sio Pentekoste wa baba yangu Lazaro. Huo sio Pentekoste wa baba yangu kutoka mbali. Huo sio Pentekoste wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Upentekoste ninaojua ni Upentekoste wa kuikana dunia. Ni Upentekoste wa kusimama. Haleluya. Ndio Upentekoste ninaojua huo. Achana na Upentekoste ambao ni version mpya. Tuwaachie wenyewe hao huko, lakini sisi tubaki kwenye misingi.
Haleluya. Roho, nimalizie maandiko yangu. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuadhibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Nilichotaka ukione hapa kwenye maandiko haya ni ule mstari wa 8. Anasema ya kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Na maandiko haya utayaelewa sana, kwa sababu huyu anapewa mlango uliofunguliwa, mlango ulio wazi. Huyu alikuwa ni kanisa bila shaka la Philadelphia. Yes, alikuwa ni kanisa la Philadelphia. Ukisoma mstari wa 7 anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo. Aliye na nini? Aliye na ufunguo, tena ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Ndipo anamwambia nayajua matendo yako. Mwenye ufunguo wa Daudi. Maana yake nini? Anapompa mlango ulio wazi, maana yake huo ufunguo ulitumika kufungua huo mlango. Ndio maana anapewa mlango ulio wazi. Bwana akupe 2025 iliyojaa mlango ulio wazi. Akakupe kibali mahali ambapo usingeweza kukubalika. Akakupeleke mahali ambapo kwa akili na PhD yako usingefika. Huyu Bwana akutendee hayo katika jina la Yesu. Ndio maana nampenda huyu mtumishi. Amesema mwezi huu wote ni maombi. Na mimi kule nimeliamsha tarehe 1 tumeanza maombi. Tunamaliza tarehe 31. Mwezi mzima tu kwenye maombi. Kwa niko huku lakini kule mambo yanaendelea, tunaendelea kuomba. Kwa sababu tunajua sisi sio wajanja kuliko hao wengine ambao wanaangamia kila siku. Bwana aliniambia, akaniambia, mwanangu, mnahitaji niwabebe ili mtoboe mwezi huu na mwanze Januari kwa ushindi. Kaambia, mzee unasemaje? Akasema mnahitaji niwabebe. Liambie kanisa liingie katika maombi ya kutaka mkono wa Bwana uwabebe ili kuwavusha na kuwaingiza mwaka mpya kwa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sisi na nyie tumeshaianza 2025 kabla tujaingia 2025. Yaani hiyo ni akili ya kiroho jamani, amina. Ni akili ya kiroho. Maana yake ni nini? Maana yake tumeingia kwenye ulimwengu wa roho, tumeanza kuichukua 2025 kabla huko haijatokea. Tulisha kamata ya 2025. Ndio watu wenye akili za kiroho wanavyofanya, kwa sababu wamejua mambo ya ulimwengu wa mwili yanaanzia kwenye ulimwengu wa Haleluya. Ukajiidentify na hicho kitu. Wakati tunaendelea hapa na muda mchache umebaki, nitakuonyesha kitu cha ajabu sana, na natamani kufundishe, wala usiwe na haraka, tutaomba tu. Natamani kufundisha haya mambo uyaelewe, kwa sababu wakati mwingine kwa sababu ya kukosa uelewa tunafanya vitu ambavyo havikupaswa. Ndio anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yakikosekana, tunaweza tukaviolate kile ambacho kinapaswa kufanyika. Kwa kusikiliza neno, neno linafungua, neno linaponya, neno linaweka huru. Kuna mtu anapokea ushindi hapa tukiwa tunaendelea hivi. Yaani hapa hapa tukiwa tunaendelea, kuna adui zake wa 2025 wanakamatwa bila yeye kuinuka hapa kwenye kiti, kwa sababu neno lina nguvu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 139, nikupe kisa cha ajabu sana. 139 mstari wa 14 mpaka wa 16. Tusome mistari mitatu. Zaburi sura ya 139 na mstari wake wa 14 hata wa 16. Biblia inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Kwa Mungu, wakati mtoto mifupa inaungika tumboni sio siri, ila ni siri kwetu sisi. Jamani, amina. Kwa anamwambia mifupa yangu haikusitirika. Haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri.
Kabla hazijawa bado. Kwenye ulimwengu wa roho unajulikana utaishi miaka mingapi. Hata kama baba yako hajui, hata kama wanasayansi hawawezi kupredict. Wanasayansi wanajitahidi kuvumbua vitu vingi, lakini hawawezi kukuambia lifespan yako kwamba utakufa lini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna records. Kwa hiyo mwana wangu, tembea kifua mbele, ukijua hauondoki kwa mzizi, hauondoki kwa juju, hauondoki kwa ajali, hauondoki kwa korona, unaondoka kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Maisha yako unajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Utakuwa tu ni mtu mwoga utakayeishi hapa ni kwa sababu ya kutokujua hayo, lakini ukiyajua, tembea kifua mbele, uelewe ya kwamba hata paka aliye mwezi mzima kwenye paa la nyumba yako haondoki. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu anatishwa tishwa ofisini hapa, anaambiwa hicho kiti walikalia, nitavuka miaka katika jina la Yesu. Hawawezi kukung'oa kwa sababu imeandikwa mbele za Bwana. Kuna mtu ananielewa Maranatha? Kuna mtu ananielewa Maranatha? Mbingu tayari ziliamua uwe nani. Mbingu zinajua hatima ya maisha yako. Asiinuke akasema sitakulipia ada, akafikiri hutafanikiwa. Ada inaweza isilipwe na kufanikiwa tukafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaenda wakaweza kubadilisha hata vipimo vya DNA, alafu fulani akaonekana wa fulani na fulani akaonekana wa fulani, lakini katika madhabahu za mbinguni hakuna anayeweza kufika huko. Unisikilize, wanadamu wana mipaka. Unisikilize, mapepo yana mipaka. Unisikilize, shetani ana mipaka. Hata mkubwa wako wa kazi ana mipaka. Hata wale ambao walifikiri watakuwa kizuizi mbele zako wana mipaka, na wengine wataondoka hata kabla hawajatimiza mabaya waliokusudia juu yako, kwa sababu ziko mbingu ambazo haziwezi kukubali ya kwamba usifikie hatima ulioandaliwa. Unapaswa usimame kifua mbele, unapaswa mwambie Bwana, niko hapa, ninakutazama wewe. Unapaswa mwambie Bwana, niko hapa, ninajua niko salama mikononi mwako, sitajikwaa, sitazama, sitaangamia, sitaondoshwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kati ya watu ambao wana hasira sana na unyonge kwenye maisha ni mimi hapa. Sipendi unyonge mimi, sipendi umaskini mimi, sipendi kanuni. My friend, inalipa. Jamani, amina, inalipa. Nikimwangalia huyu msichana anakubaliana na mimi kwamba inalipa. Mimi nilikuwa sitoi zaka 10%, nilikuwa natoa zaidi ya 10% kidogo. Yaani kama natakiwa nitoe shilingi 1000, nilikuwa najitahidi nisitoe 1000 kamili, hata ikiwezekana kuongezea 50 tu, lakini isiwe 10%. Lakini Bwana akaja siku moja akaninyongorota, akaniweka kwenye kona, akaniambia acha utoto, umeshakuwa wewe. Hiyo kihamsini unachoongeza, hicho kimia unachoongeza sio nafasi yako, hebu panda viwango. Nikamwambia Mungu, nimeelewa. Nikaongeza 5% kwenye zaka yangu. Kwa mimi ukinipa sasa hivi shilingi 100,000, 15,000 ni ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna wakati inakuja ikiwa sasa na mahitaji makubwa, naona kama kale 5,000 kanaweza kakanisaidia, lakini namshukuru Mungu amenipa neema ya kushinda. Sijawahi kurudi nyuma tangu nilipofanya maamuzi hayo. Na unisikilize sasa. Siku chache kabla sijafanya hayo maamuzi, nilikuwa ni mtu mwenye uhitaji sana. Anafahamu mpenzi wangu, kila wakati tunajikuta kuna mambo mengi kuliko kipato tulicho nacho, mpaka tunafika mahali tunataka tuwalaumu na watu wakati mwingine, kama vile ina maana hatuoni, ina maana hivi. Sikiliza, huwezi kuonekana, inabidi uingie mbinguni ukachukue upako utakaofanya uonekane. Sijui kuna mtu anaelewa. Kuna mtu anasaidika hapa, kuna mtu anataka kuolewa lakini anakula zaka, yuko hapa. Alafu anasema Mungu, mbona hawanioni? Hawatakuona mpaka mwaka 2020 zile zinazokuja. Hawatakuona. Sikiliza, kuna kitu kinakupaka masisi, unakuwa huonekani. Wakikutazama dada wa watu ni piskali, lakini wanaona kama vile umetoka Sigimbi juzi, kwa wanaamua kuacha, anapita anaenda pengine. Akikutazama ni kweli Mungu amekuumba, tabia unayo, umejaa na roho, lakini mwizi wa zaka. Sasa ile Masizi, ikiachilia masizi, mwanaone wanapita tu, hawakuone. Ukitaka kuonekana, rafiki yangu mmoja aliwahi kusema, mnamfahamu, alisema utafute uso wa Mungu ili watu wautafute uso. Mnamfahamu? Jamani, amina. Digrii kama za kwangu wameshapanda mara mbili, niko pale pale. Mwanangu, rudi kaa, jitafakari upya. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni kipindi cha kufanya tathmini, ni kipindi cha kuyakagua maisha yako, ni kipindi cha kuangalia ninakwenda sawa sawa kwenye zaka, niko vizuri, check hapa nione mwanao. Nataka nikwambie haitakawia, utaonekana mbele za Bwana, na wanaopaswa wakuone watakuona, na unapopaswa kwenda utakwenda, na pale palipo haki yako utaipata haki yako katika jina la Yesu. Wakristo wengi wana tabia ya kuwa na extremes. Unakuta kwenye utumishi wa hapa kanisani, yani hata mwambie saa 8 usiku tunahitajika kanisani kwa ajili ya utumishi, atakuwepo. Lakini huyo huyo kwenye sadaka ya ibada anamwibia Mungu. Hivi unajua unaweza kumwibia Mungu hata sadaka? Sio zaka tu, hata sadaka. Mbona huyu mzee kaniletea Msimbazi hapa? Wewe level yako ni ya kutoa Msimbazi, lakini tunafahamu kila siku unatoa buku, unamwibia Mungu. Unachofanya ni hivi, sijui kwa nini nimehama. Wacha twende tu. Unachofanya ni hivi, Mungu amekupa level ya Msimbazi, alafu wewe kupitia buku umeikataa. Umemwambia Mungu level yangu ni buku, sio Msimbazi. Unalia kila siku, no financial breakthrough. Haiwezi kuja kwa sababu umeikataa mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Haiwezi tokea hiyo kitu. Siku utapata ufunuo, sema ufunuo, kwamba buku sio level yangu, level yangu ni Msimbazi. Ndio siku utaona milango ya kiuchumi na kifedha inaanza kufunguka kwenye maisha yako. Na by the time una realize kwamba hii ndio level yangu, Mungu hatakupa tena hiyo, atakupa ya juu yake. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu wa multiplication, ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu anataka kila siku ufike mahali ujue tena ya kwamba nimepanda level, alafu akupe nyingine. Na siri ni hii, anajua ukishafika mahali pa kurealize kwamba hii ni level yangu, sio tu kwamba anakupa cha juu zaidi ili ufaidike, na uhakika nina sehemu yangu nzuri katika hiyo bii. Kwa hiyo haoni shida kuleta bii kwako. Wachache pokea hiyo bii mama, umenielewa? Nasema hivi, Mungu akijua umemuelewa, haoni shida kuachilia resources kwenye maisha yako. Akinipa neema nitakupa shuhuda kadhaa kwenye hii wiki, uone jinsi ambavyo kuna watu wanampenda Mungu. Sisi tunaendelea na project kama hii, anafahamu baba yenu, tunaendelea nayo, lakini kuna siku hapa kuna mtu mmoja inabidi akili yake ivurugike, aseme mzee, hizo bati zote niachie mimi. Na huyo mtu atakapofika hiyo level, nataka nikwambie, mtamuona kama ni yule yule, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio yule yule. It's just a matter of time, huyo mtu mtamkimbia hapa mjini, mtamsema hata kumsalimia tunaogopa, kwa jinsi ambavyo Bwana atamuinua. Kuna mtu ananielewa mapema? Yaani ifike mahali kuna mtu mmoja ataamua, atasema hivi, mimi napataka mshahara shilingi ngapi? Milioni 2. Ngapi? Milioni 3. Safari hii sigusi hata senti. Yote naenda kwa Baba Lutengano, namwambia hata kama haitoshi bati, basi angalau mimi nichangie mshahara wangu wa mwezi mzima huu hapa. Alafu uone Mungu atakachofanya. Hayo tutayaongea wakati mwingine. Naona kama vile ninatoka. Jamani, amina. Kuna mtu alikuwa anapokea dozi yake hapo, na ninaona amina zimepungua, lakini zikipungua, zisipopungua, yani ukweli ni kwamba utoboi mpaka usielewe hizo kanuni. Na mimi ni mjumbe sisi. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Muda wangu umekimbia na sina muda sana, lakini nitafanya kwa haraka yaliyosalia. Twende tukaombe. Wacha nikueleze tu kwa haraka vitu hivi uone, tuthibitishe katika Biblia. Haleluya. Hatima ya Yusufu iliamuliwa kwenye ulimwengu wa roho kabla haijatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kama unanielewa, tupokeane namna hii. Hatima ya Yusufu iliamuliwa kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuamuliwa kwenye ulimwengu wa mwili.
Unasema mchungaji, umepata wapi na unathibitishaje? Nitakuthibitishia. Ndio maana ili lazimu Yusufu aoteshe ndoto. Unafikiri ile ndoto ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni mbingu zinatambulisha hatima yake kwake. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Zinamwambia huku tulikaa kikao, tukaangalia watoto wa mzee wa Yakobo, tukasema wewe unatakiwa uwe mtawala. Kwa hiyo sasa kuna hiki yameinama 11, alafu mganda wako umesimama. Kuna hiki imekuwa hivi na wewe hivi. Akatoka akawaeleza. Na alipowaeleza, ukitaka kuelewa, alipowaeleza walielewa haraka. Kaka zake walimwambia, ina maana wewe utatutawala sisi? Walielewa. Jamani, amina. Kwa mbingu zina communicate na dunia na ulimwengu wa mwili kupitia ndoto kwa Yusufu. Zinamwambia huku tumeshaamua, na tunachokiamua sisi hakuna awezaye kupinga. Hata kama ni kutupwa kwenye shimo haibadilishi. Hata kama ni kuuzwa uwe mtumwa haibadilishi ya kwamba tumeshaamua utakuwa mtawala katika jina la Yesu. Jamani, amina. Kuna watu mnapita maeneo ambayo hamyapendi leo, lakini haimaanishi kwamba hiyo ndio destiny yenu. Uwe na uhakika destiny ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako ni destiny njema. Vikao vya kupanga mauti yako vifanyike, lakini hata hivyo vikao haviwezi kubadilisha hatima yako, kwa sababu mbingu, hatima ya Yusufu ilishaamuliwa. Kwa hiyo huku mnajisumbua tu, mpange kuua, mpange kuua. Nikwambie kitu, unadhiri wa Samsoni uliamuliwa mbinguni kabla hujatokea kwa Samsoni mwenyewe. Biblia inaeleza wale akaenda kumwambia mzee, mzee akasema hapana, sijaelewa, labda aje na mimi nimuone. Jamani, amina. Ikabidi malaika wa Bwana aje, mzee akiwepo na mama akiwepo, amwambie Bwana, huyo mama huyo anapokea mimba, alafu huyo mtoto aliyeko tumboni mwake usije ukacheza naye, sio mwenzio. Jamani, amina, sio level yako, ana upako tayari humo humo ndani, ni mnadhiri wa Bwana. Huyo mama asiguse kilevi, na mkimzaa mwiko kumnyoa. Information zote zikatolewa pale. Zimetoka wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Samsoni hata angekataa kuwa mnadhiri isingekuwezekana. Ilibidi tu lazima atembee kwenye kusudi, kwa sababu mbingu zilishakubali na mbingu zikaachilia ile taarifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ufalme wa Daudi uliamuliwa mbinguni, haukuamuliwa na sanduku la kura. Haukuamuliwa na sanduku la kura. Anatumwa Nabii Samuel aende akamtawaze, ampake mafuta, hata yeye mwenyewe hajui ni nani, lakini mbingu zinajua ni nani. Jamani, amina. Akaenda pale akakuta jamaa refu zuri, handsome boy, limekwenda mpaka juu, akasema yamkini ndiye mwenyewe. Mbingu zikasema no. Akaenda kwa mwingine, zikasema no. Akaenda kwa mwingine, zikasema no. Vichwa vyote vikaisha. Akasema jamani, mbona pembe imegoma? Hakuna kokote kaliko salia. Sema wameisha mzee. Kwa sababu gani? Wanadamu wanatazama kibinadamu, walijua majiant wanapaswa kuwa wafalme. Wewe nyie, mbingu zinaniambia huyo mtu bado yupo. Aha, kuna kabwana mdogo kako porini. Sasa hapa hali mtu, hapa asimami mtu, hapa achezi mtu, hapa akifanyiki chochote mpaka huyo bwana mdogo aende afuatwe porini kwa jina kusake, tena kwa gharama zao wenyewe katika jina la Yesu, kwa sababu mbingu zimeshaamua kwa gharama zao watakutafuta. Haijalishi wamekusahau miaka mingapi, haijalishi walikuona hufai, lakini kwa sababu mbingu zimekwisha kuamua watakutafuta, watalipa gharama ili wakupate Ndio maana malaika Gabrieli alitumwa. Hakutumwa Tarishi wala mjumbe wa mfalme, hakutumwa hata mkuu wa wilaya. Mbingu ziliamua ya kwamba ndiye amlete wokozi wa ulimwengu katika dunia. Hata wewe mbingu zikikunyosha kidole, haukutokana na mwanadamu. Wakati majeshi ya Washami yameingia pale kwa ajili ya kumkamata Gehazi, alikuwa anatetemeka, lakini Elisha alijua ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui, kwa sababu mbingu zilikuwa tayari zimetuma majeshi ya malaika yakizunguka milima yote. Kuna wakati unafikiria uko salama, lakini nataka nikuhakikishie leo ya kwamba uko salama kuliko rais, uko salama kuliko Trump. Trump alikosakoswa na risasi, lakini wewe hutakoswa na risasi, kwa sababu mbingu zinakulinda, kwa sababu mbingu zimekufunika. Repashetebasaka rikoyandarabasaka. Nasikia nguvu ya Bwana jioni ya leo, nasikia uwepo wa Bwana jioni ya leo. Watu viwango, tayari kupeleka watu viwango vingine, tayari kuwapeleka watu viwango vingine. Mwambie Bwana, niko hapa leo ya kuwavusha watu viwango. Iko neema ya Bwana leo inayopeleka watu kwenye hatima zao. Iko neema ya Bwana leo inayolinda kile kilichoamriwa mbinguni ili kisiharibiwe na shetani. Ninaiachilia hiyo neema kwa jina la Bwana, ninaiachilia hiyo neema kwa jina la Bwana, ninaiachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikufunike. Ninakuomba Baba jioni ya leo ya kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa Maranatha kama kule mbinguni. Ninakuomba Baba, mapenzi yako yatimizwe kwa mwanamke huyu kama kule mbinguni. Ninakuomba reposhianda rikarabasakata reposhakata yanderabasaka yatarabakoria yaterabasaka. Ingia yo penetrate, ingia penya kwa Yesu jioni ya leo, ingia, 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 ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia, tembea huko, huko kuna mali zako, huko kuna mume wako, huko kuna utajiri wako, huko kuna heshima yako, huko kuna hatima yako, kiroho chako kiko kule, huduma yako iko kule. Inatamia maisha ya watu, ninakuona Roho Bwana unatamia maisha ya watu, ninakuona Roho Bwana unatamia ndoa za watu, ninakuona Roho Bwana unatamia watu wako kama ulivyotamia siku zile za uumbaji juu ya vilindi vya maji. Lakini majira haya ni majira yetu. Roho Bwana atamia resakatayabasa rikatakataka yeterebashakata rikoyakata. Neema ya kumiliki na kutawala inaachiliwa juu yako. Hiyo neema inaachiliwa kila kizuizi kilichozuia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kila kizingiti kilichozuia mambo yako katika ulimwengu wa roho, alete majibu yako, ninaking'oa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vizingiti vinapasuka, vizingiti vinaondolewa, vikwazo vinapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Tunguli zao kinang'oka leo, kinang'oka leo, kinang'oka leo kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana. Reposiakata yeterebasakata riandarawasaya. Neema, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeshuka Tabora, neema imeachiliwa Maranatha, neema imeachiliwa Maranatha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale yaliyokushinda sasa yakawezekane kwa jina la Bwana majeshi. Yale yaliyokushinda sasa yakawezekane.